Yes, bana, CEO wa klabu ya Simba ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameibuka kuzungumza. Namzungumzia ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Imani Kajula. Amezungumza kuhusiana na nyota watatu ndani ya kikosi cha Simba. Hali inaendelea vipi? Hali ya Clatous Chota Chama kama ambavyo nimekujuza kwa uchache, lakini pia hali ya Saido Ntibazonkiza na Aubin Kramo ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Tunafahamu fika kwamba dirisha dogo la usajili tayari limekwisha kufungwa na kuna nyota pia ambao wamesalia kwenye kikosi cha Simba ikiwemo Clatous Chota Chama, lakini pia Saido Ntibazonkiza. Sasa CEO Imani Kajula yeye ametoa ufafanuzi wa nyota watatu ndani ya kikosi hicho, Chama, Saido na Kramo, ili kuwatoa wasiwasi kwanza mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na kuwepo kwa taarifa tofauti. Kajula alisema nyota hao wote watatu ni wachezaji halali wa Simba, huku kila mmoja akimweleza sababu ya uwepo wake ndani ya klabu ya mnyama Simba Lunyas. Amemzungumzia Aubin Kramo akisema kwamba bado Aubin Kramo hajapona vizuri, ila anaendelea kuimarika na mchezaji huyo anapotoka kwenye majeraha hawezi kuanza kucheza moja kwa moja. Kwa hiyo Simba walichokifanya hapa ni kwamba Kramo ameondolewa kwenye mfumo wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, hayupo tena kwenye system, lakini ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Simba na wanampenda na ni mchezaji mzuri, amesema ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula. Kwa hiyo kwenye listi ya wale wachezaji 12 ambao wanatakikana ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, jina la Aubin Kramo alipo kutokana na majeraha, lakini bado ni mchezaji wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kuhusiana na upande wa Saido Ntibazonkiza, Imani Kajula anasema kwamba watakuwa naye hadi mwishoni mwa msimu na ndio mkataba wake unamalizika. Ilikuwa ngumu sana kumalizana naye katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Kwa Clatous Chota, I mean Saido Ntibazonkiza ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba mpaka pale ambapo mkataba utamalizika mwishoni mwa msimu wa mwaka 23 24 ndio mkataba wake utamalizika. Wengi wanafahamu mkataba wa Saido umemalizika kwa mujibu wa ripoti ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini Kajula yeye anasema kwamba bado mkataba wake haujamalizika na utamalizika pale ambapo msimu utakuwa umekamilika. Amegusia ishu ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba akisema kwamba ishu yake imekamilika na itowekwa hadharani muda wowote kuanzia sasa, na kwamba nini kilichoamuliwa basi na kamati ya nidhamu kitakwenda kufahamika, lakini bado ni mchezaji wa Simba kwa sababu bado ana mkataba pia na kikosi cha Simba. Ndicho ambacho amekizungumza ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula kuhusiana na nyota hawa watatu wa kikosi cha Simba, Clatous Chota Chama, lakini pia Saido Ntibazonkiza na Aubin Kramo ndani ya kikosi cha Simba. Hali yao iko vipi na wanaenda vipi, na wachezaji hawa wote wakiwa na wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya Tanzania. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT Media, ili tuchangamke kwa pamoja na tuzungumze pia lugha moja kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Kuna taarifa za siasa, uchumi, burudani, lakini pia tamthilia zinapatikana kupitia VOT Media. Asante, wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.